Kwa kweli nampa hongera zake na nimefurahi sana kwa yeye kuweza kunichagua mimi kwa kunikumbuka na kunileta hapa Tanzania. Miriam Odemba kama mnavyonijua Tanzania, Miriam Odemba ni modo wa kimataifa, ni modo ambaye naishi jiji la Paris na pia ni modo ambaye na experience ya miaka 28. Nimefurahi sana kuwa chief judge. Asanteni sana kwa kunijali na kwa kunikumbuka. Kwa kweli napenda kumshukuru dada yangu Adija Mwanamboka kwa kuweza kunichagua mimi kuwa chief judge, na ahidi kwa Tanzania mnaoniangalia sasa hivi, mimi ni modo na sitaweza kuwaangusha kabisa, sitaweza kuwaangusha majaji wenzangu kwa sababu mimi ni chief judge katika hili shindano la Samia Fashion Festival. Kama mnavyojua kauli mbiu yetu inavyosema ni stara na ubunifu. Mimi kwa experience yangu kubwa katika mitindo, naamini nitakwenda kusimamia haki na ubunifu zaidi na pia mavazi yanayoendana na haiba ya rais wetu Mama Samia Suluhu. Mama Samia Suluhu Hassan.
Yes.
Napenda kutoa shukurani zangu za dhati kwenu Watanzania mnaoniangalia sasa hivi. Naomba muweze kufika Diamond Jubilee kwa sababu kiingilio ni bure and tutafanya vitu vikubwa.
Sawa, kuwakumbusha burudani ya Nandy itakuwa.
Na pia kuna burudani ya Nandy. Nandy atakuwa mwimba mziki wetu, so nawashukuru sana. Martin, naomba uongeze wengine kwa sababu sinajua mimi nimetoka.
Naam. Ni hivyo tu. Ni hivyo tu, kama kuna swali labda.
Yeah. Kama kuna swali.
Labda Martin ungetuambia itakuwa ni siku ya namna gani, kuna burudani gani zita
Dada, naomba nikuhamishe.
Kwanza naomba nimalizie. Naomba nimalizie, nimepata. Napenda kuambia pia Watanzania, mimi ni modo ambaye yani nimekuwa kwenye game miaka 28, Miriam Odemba. So kwa kweli hii itaweza kuwapa chachu wanamitindo wadogo kwa sababu yani wao wananiangalia mimi as role models. So na mimi as a Miriam Odemba nitashiriki kupanda stejini na kuonesha fashion show ili kuweka motisha kwa wanamitindo chipukizi waweze kuelewa bado Miriam Odemba niko kwenye game.
Naam. Sawa.
Yeah.
Haya, naomba tuhamishe.
Okay, thank you.
Nataka nizungumzie siku itakuwaje. Nadhani tulishasema kwamba huu ni mtoko wa kifamilia, so tunaamini ni siku ambayo familia, baba, mama, watoto wataungana pamoja kuja kusherehekea. Tunasherehekea nini? Tunasherehekea ukuaji wa tasnia yetu ya ubunifu na mitindo, lakini tunasherehekea pia kuweza kutambua vipaji vya watoto kutoka wakiwa wadogo, sababu tunadhani tuliongea toka mwanzoni, shughuli yetu ni kuanzia watoto wa miaka 7 mpaka 17. Kwa hiyo ni ile age ambayo ya vijana wanakuwa. Kwa hiyo tunaamini wanafunzi wa vyuo watakuwa pale, tunaamini wanafunzi wa sekondari watakuwa pale, wanafunzi wa primary watakuwa pale. Ni lengo kubwa ni kuwapa motisha, as you said. Tuko na Miriam Odemba. Mimi Miriam Odemba nimemuona toka nikiwa mdogo, nadhani darasa la 4, lakini today nakaa kwenye meza moja na yeye, najiona kama ni mtu ambaye nimesogea katika kile ambacho anakifanya. Lakini pia tutakuwa na burudani babu kubwa kutoka kwa African Princess Nandy. Tunaamini Nandy ni kipenzi cha watoto, tunaamini Nandy ni kipenzi cha vijana, kwa hiyo atakuja kuungana na sisi. So we believe ni siku maalum sana, ni siku special sana, and tunaomba Watanzania wote ambao mko ndani ya Dar es Salaam, hata mikoani, kama una nafasi ya kuwa Dar Jumapili hii, basi mtoko wako uwe ni Diamond Jubilee kwenye Samia Fashion Festival. Asante.
Okay.
Kwa nini Miriam Odemba? Ukiongelea mafanikio ya mitindo Tanzania, jina la kwanza linakuja kwenye kichwa chako ni Miriam Odemba.
Alianza kuinspire watu kuanzia kwa jinsi alivyokuwa anafunga vilemba. Kuna vilemba mpaka leo vinaitwa Miriam Odemba. Lakini pia ni mtu ambaye kapiga hatua kubwa sana. Tunasemaga siku zote ukitaka mtoto afanikiwe, mpe role model ambaye anamuona na anamfahamu. Tofauti ambavyo leo ukimwambia mtoto labda tumlete, tuombe labda mwanamitindo mkubwa kutoka labda Marekani au Japan au UK, kwa mtoto itakuwa hana inspiration because cha kwanza mimi naamini yule mtu aliyefanikiwa anaongea lugha yako ya ndani, like your mother tongue, ni rahisi kumuelewa, ni rahisi kuona, tofauti ambavyo kiletwa na mtu ambaye ametoka sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo tunaamini sisi ni lazima mtoto aone role model anayefanana na yeye, aone role model mwenye mafanikio ambayo yeye anaweza akayaona. So sio kwa sababu tu ni Miriam Odemba, hapana, ni kwa sababu ni Mtanzania mwenye mafanikio makubwa kuliko wana mitindo wengi ambao tuko nao nchini, lakini pia ni Mtanzania ambaye anapenda watoto. So kumbukeni siku yetu ni siku ya watoto. So Miriam loves kids. Na kitendo cha kukutana tu na mtu aliyefanikiwa kwenye tasnia yako, tayari kwenye moyo wako unaona kwamba kumbe inawezekana. Nadhani nimetumia mfano wa kwangu mimi mwenyewe kwamba nilimuona Miriam nikiwa mdogo, darasa la 4 ndio nimeanza kuona. But leo I sit next to her on the same table. Kwa kwangu naamini kuna hatua ambayo katika maisha nimepiga tayari. Sio rahisi kukutana na watu waliofanikiwa na ukakaa nao na Miriam kasema Jumapili atapanda kwenye stage. Kwa I'm sure the kids are super excited to see her. Yeah.
Yeah, kwa mimi kwa experience yangu ambayo ya miaka 28, najua sitaweza kuangusha watoto kwa sababu mimi ni mama na mimi nimebobea kwenye mitindo ambaye mkiangalia historia yangu, mimi nilishikwa mkono na mama na dada. So na experience ambayo imebobea sana, na napenda watoto na pia nitajaji vizuri na najua jinsi gani ya kuangalia mitindo ambayo yani Watanzania bado
Mbona nataka kuongea Kiparis? French moi?
yeah, Watanzania bado hawana ile experience. Ndio maana Martin, kama jinsi ulivyosema, Miriam nimeanza kujulikana tokea angali Martin alikuwa mdogo. So I think nitaleta chachu kubwa, na pia kwa kweli jukwaa la Diamond Jubilee litashtuka jinsi ninavyopita pale, experience yangu tu kwenye jukwaa, najua
Litendea haki.
kulitendea haki, najua kutembea na experience ambayo yani miaka 28, miaka 28 kwenye game is not small guys. So kwa kweli mmemchagua mtu sahihi na sitaweza kuangusha majaji wenzangu, nitaweza, na pia watoto nitawafundisha vizuri na watapenda, na hii itaweka historia ya milele. Miriam Odemba nitaweka historia ya milele. Kwa kweli naombeni wazazi na pia wanafunzi ambao wa chuo kikuu kama wako wa dada, mnakaribishwa sana na watoto, kwa sababu mimi ni mama na napenda watoto sana, na haki itatendeka na sitaweza kwenda kushoto au kulia. Mimi ni jaji mkuu na najua kilichonileta kutoka Ufaransa mpaka Tanzania. Kwa kweli hapo mmeniamini bwana.
Sawa.
Na sitaweza kuangusha na sitaweza kuiangusha Tanzania. Nampenda sana rais wetu Mama Samia Suluhu. Mama Samia, kazi iendelee. Nakupenda sana.
Oh, okay.
Okay, mimi na swali moja.
Sasa napenda kumpongeza Flaviana kwa kupewa tunzo, na kweli anastahili Flaviana kupewa tunzo kwa sababu ukiangalia mimi as modo wa kimataifa, mimi ndo nilianzisha umodo hapa Tanzania, mimi ndo modo wa kwanza kuwa modo hapa Tanzania. Sasa Flaviana Matata ni role model ameufuata kwangu.
Kuwa inspired.
Amekuwa very inspired by Miriam Odemba, na nilifurahi sana kuona zile tunzo Flaviana amepewa, na kwa sababu mimi as a legendary, I feel very proud. Nimefurahi sana kwa sababu experience yangu ambayo niliweza ya hii experience yangu ya umodo niliyokuwa nayo, nilimfundisha Flaviana Matata kutembea. Flaviana Matata alikuwa Miss Universe, alipata ushauri kupitia kwangu. So alivyoshinda ile tunzo nimefurahi kwa sababu kuna elimu ambayo imetoka kwangu mimi Miriam Odemba. So I feel very proud of her Na kwa kweli hata hao watoto ambao nitawafundisha wakipata tunzo ndio furaha yangu. Mimi ni mama, mimi ni dada. Wakipata tunzo ndio yani ndio milango inafunguka kwa Tanzania. For me, Miriam Odemba, I'm a legend.
Yes, you are.
Thank you.
Unajivunia wengine wakina nani ambao umewafundisha au wamepita kwenye mikono yako?
Nawavunia wakina Eriet Paul na mamodo wengi, na pia kama mnavyoniona hapa na agency yangu ya Odemba Model Management. So na models na manage also my models. Yeah.
Tutegemee itakuwa ni platform ya kuwachukua na hao wabunifu wadogo na wenyewe wapate nafasi, tuwaone wameenda Paris kwenye maonyesho makubwa, wakaenda kuonyesha ubunifu wa mavazi kupitia hii Samia Fashion. Labda tuseme kuna mdada yuko zake Tandale, yuko Tandahimba, yuko wapi, ni mkali kwenye kubuni mavazi. Tayari mmeleta platform na yeye ni judge. Je, inaweza ikawa ndo nafasi pekee yake kukutana na dada Odemba akaenda zake Paris na mambo yakawa unyama?
Of course, Vidox, kwa sababu mimi na experience siwezi kurudia tena, yani kusema na experience kwa sababu inaeleweka Miriam Odemba ni legend. So huwezi kushindana na legend. Na pia hiyo tarehe 27 Jumapili mtaona jinsi gani watoto ambao watavopita na mamodo ambao wataopita kwenye stage. Mimi sitaki kuongea sana na sipendi kujisifia sana, lakini kitu ambacho ninachokiomba, naomba Watanzania wawepo waje kuona, na Vidox pia ambaye ananiuliza maswali sasa hivi, na wewe utakuwepo, so utaona jinsi gani nitavolitawala stage pale, ndo mtaelewa hivi huyu Miriam Odemba ana experience au la.
Lakini nitaiongezea hapo video. Samia Fashion Festival is a platform ya wana tuseme vijana, wanafunzi na watoto kuweza kuexperience what global standard wants. Kwa hiyo the fact tunaye Miriam Odemba, it means tayari kwao ni mafanikio makubwa kupata tu hii platform ya kwamba unapanda stage moja na legendary, as she calls herself, that's her truth. Ni lazima utambue nafasi yako iko wapi. Kwa hiyo tunaamini ni platform, na platform huwa inatoa opportunities nyingi. Sio lazima tu kwenda Paris, maybe utaenda Japan, Tokyo, na tunamwona Mheshimiwa Rais anajitahidi sana anapofanya ziara zake kuondoka na Watanzania ambao waende wakapate connection. Kwa hiyo we believe mama anatusikia, mama anatuona, Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunaamini platform yetu pia itatoa opportunity kwa wabunifu wadogo na wabunifu wakubwa kuweza kuexperience kile ambacho awamu ya sita inakitoa kwa Watanzania. Asante.